Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto siku ya leo bwana pale CRDB Bank. Hamisa bwana na Aziz Ki walipewa nafasi ya kuzungumza. Sasa Hamisa akadai kwamba jamani, kuna kitu ambacho Watanzania wengi waga wanamlaumu sana Hamisa kuhusiana na caption mbalimbali ambazo waga zinaandikwa kwenye peji ya Aziz Ki, na Watanzania walio wengi wanadai kwamba Hamisa ndo waga anamwandikia Aziz Ki. Sasa Hamisa leo ameweza kuongea mbele za watu kwamba jamani, leo nipo na Aziz Ki hapa, azungumze mwenyewe kwamba je, ni mimi ndo waga namwandikia zile caption au waga najiandikia mwenyewe? Sasa Aziz Ki ikawa ni kimbembe kuongea Kiswahili. Kusema tu kwamba caption waga naziandika yeye, waga naziandika mimi, ikawa ni kimbembe. Kila akijaribu wapi, kila kifaa wapi, yani mpaka ikabidi tu azungumze kwa Kiingereza.
I'm just happy to be here with everyone. Umutu.
Okay, kwanza before I continue, kabla sijaendelea, unajua watu wamekuwa wakiniuliza sana na wakinilaumu kwamba mimi ndio nakuandikia caption. Jamani, kwa hiyo leo niko naye hapa aseme nani huwa anamwandikia hizi captions.
Ndio. Mimi nimeandika, mimi niliandika, tulia, tulia. Talk to the president. I will give her the half of my salary.
Oh, okay. I should tell you or I should just continue? Oh, but you can say in English then. Like, who writes the captions for you?
I'm the one who write the caption. Because I need to learn. I need to understand also. Because I have to talk with my family and know, with to understand also what the Simba people say within everything Swahili. So I am.